Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyokaa kupitia kikao chake kwenye mahakama ya hakimu mkazi Njombe imewahukumu washtakiwa wawili, Mwapulise Mfikwa mwenye umri wa miaka 29 na Manase Mhada mwenye umri wa miaka 25 kunyongwa hadi kufa kutokana na kukutwa na hatia ya kumuua Bi Eva Melkion Mgaya mwenye umri wa miaka 28 nyumbani kwake huko kijiji cha Ihanga wilayani Njombe. Imeelezwa kuwa washtakiwa katika shauri la jinai namba 2 la mwaka 2018 la mauaji ya Bi Eva Melkion Mgaya, washtakiwa hao akiwemo Mwapulise Mfikwa Mbena ambaye ni mkazi wa Kibaigwa Dodoma na Manase Mhada Mbena mkazi wa Kifanya mjini Njombe walitekeleza mauaji hayo baada ya kuvamia nyumbani kwa marehemu walipofika kwa lengo la kuiba. Akisoma hukumu hiyo, Mheshimiwa Jaji Filimini Matogolo amesema tukio la mauaji lilitokea huko katika kijiji cha Ihanga mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2015 baada ya washtakiwa kwenda nyumbani kwa Wilfred Vitus Ng'olo ambaye ni mume wa marehemu wakiwa na silaha aina ya bunduki shotgun iliyotengenezwa kwa njia ya kienyeji inayotumia risasi aina ya 12 bore, ambapo walivamia, kuiba na kunyang'anya fedha nyumbani kwa marehemu. Mahakama imeeleza kuwa vile vile washtakiwa walifanikiwa kuchukua simu ya mume wa marehemu na kumpiga risasi Eva Mgaya kifuani kwa kutumia bunduki hiyo, hali iliyomsababishia kifo chake papo hapo na kisha kutoweka mpaka walipokuja kukamatwa baada ya upelelezi juu ya mauaji hayo. Jaji Filimini Matogolo amesema washtakiwa hao walitenda kosa kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Kwa upande wao mawakili wa utetezi Jerome Njiwa na Octavian Mbungani mara baada ya hukumu hiyo wameiomba mahakama kukabidhi silaha iliyotumika kwenye mauaji kwa jeshi la polisi na simu kurudishwa kwa mume wa marehemu. Shauri hilo limeendeshwa na wakili wa serikali Andrew Mandwa pamoja na Matiku Nyangero. Kutoka hapa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Njombe, jina langu ni Amiri Kilagalila.